Promover TV, a home of testimonies.
Muhuri wa moto ni muhuri hatari uliobeba hatima ya mauti kwa maisha ya mwanadamu. Umebebwa sana na utambulisho wa roho mbili chafu, roho ya faraka, yani kuchonganisha na kuharibu mfumo wa maisha ya mtu, lakini roho ya uongo, masengenyo, masingizio, lawama na tuhuma, kutuhumu watu vitu ambavyo sio vyao. Lakini nikasema kitu, tabia ya muhuri wa moto huwa ni muhuri unaosababisha wachawi kutengeneza radi. Bwana asifiwe. Sasa nataka nihitimishe, kuna kakitu kadogo sana kwenye huu muhuri wa moto. Muhuri wa moto hufanya kazi pia ya kuyeyusha mafanikio ya watu. Kuyeyusha mafanikio ya watu. Nilitaka kukasema haka kakitu jana, Roho wa Mungu akaniambia muda umekwisha, na saizi bado nina muda kidogo mzuri, nikaseme haka kakitu. Huu muhuri wa moto unasaidia wachawi kuyeyusha mafanikio ya watu hivi. Bwana asifiwe. Haujawahi kuingia kwenye maombi ukajikuta umeenda kanisani kwa lengo la kuomba Mungu akupe kazi. Sawa? Natoa mfano kazi, ila una mahitaji yako mengi, sawa? Sasa unafika tu pale mbele za Mungu, ile unaanza tu, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako. Kanakuja kama kausingizi fulani, unapiga mwayo. Yeah! Ukishamaliza hako kamwayo, huku panakuwa kama panawaka moto kwa mbali. Dakika chache ulikuwa unaomba Mungu akupe kazi, hapo hapo linaongezeka na hitaji lingine. Yaani katika kazi unaomba na mke uoe, hapo hapo katika kazi unaomba na hela, hapo hapo katika kazi unaomba na jirani anakutukana sana, Mungu akusaidie. Hapo hapo katika kazi unaomba upone na mkono. Hapo hapo, yani ndani ya sekunde chache tu baada ya mwayo una mahitaji 30. Alafu namna ya kuomba mpaka vinakuchanganya, dakika 10 ni kama saa nzima, umeshachoka huko. Oi, unatamani kulala. Ukisema ngoja nipumzike kidogo, sabili laki paka majogoo. Hii ni dalili ya kwamba umevamiwa, umeenda kuomba mahala ambapo pana agano na muhuri wa kichawi wa moto. Kwa hiyo wamekupambanisha na majini haya makuu, Alishomili pamoja na Lewiathani Joka. Hawa ni wakuu wa anga, sio majini ya kawaida, wa anga. Sasa ndo wamekuja. Alishomili yeye anapambana usipate majibu ya kile unachokiomba, ila Lewiathani Joka ndiye anayezongazonga, unapoteza maana ya kile unachokiomba, unaleta mahitaji mengi huku udhaifu wa kiafya. Bwana Yesu atusaidie sana. Huu ni muhuri wa nini? Wa moto. Haya, wakulima, unalima shamba eka moja, cha ajabu unashangaa mahindi uliolima hapa katikati ya shamba yamepamba vizuri, ila huku kote njano, hata mbelewele hakuna, inatoa mbelewele kanafika hapa.
Unakuja ulitarajia kuimbua gunia 15 au 12 kwenye hiyo hekari, unaambulia gunia moja na robo. 99.99% sio hali ya hewa, ukame, mbolea au ardhi mbaya. Hapana, hapana, ni muhuri wa moto wa kichawi. Wachawi wanafanya hivi. Ngoja nikuonyeshe na jinsi wanavyoroga. Kuna mtu anayekufa akiwa mchawi Concord, huyu anaitwa gwiji. Wanaenda wanachapa fimbo kwenye kaburi lake, cha! Wakichapa ile maiti inapanda. Wakati inapanda wanakuwa wanafanya hivi. Wanapofanya hivi, ikipanda tu wanasogea hivi, wanaichana pale ile sanda shia, wanachukua mguu wa marehemu gwiji, wanakata, wanaondoka nao, hiki kimwili wanarudisha. Huu mguu wanaenda wanauchana nyama, wanakula. Mfupa mkuu huu tunaita mlundi. Huu mlundi huu sio mlundi kabila ya Burundi, mlundi mguu. Huu mfupa wa mlundi huu ndo wanauchukua, wanawasha moto. Wakishawasha moto wanakuwa kama wameuchoma, unakauka, afu unaanza na kuunda ile rangi nyeusi. Wanauipua pale kwenye moto, wanaanza kuupalua na kisu kama vile wanavyopalua muhogo. Ule uvingili ule wa ungaunga wanauchukua, wanakuja shambani kwako. Pembe ya kwanza wanaweka ule uvingili wa mfupa wa gwiji. Pembe ya pili wanaweka uvingili wa mfupa wa gwiji. Pembe ya tatu wanaweka uvingili wa mfupa wa gwiji, na pembe ya nne. Wakishamaliza hivyo, wao wanatuma jini anayeitwa Janatu Turabi. Huyu jini anayeitwa Janatu Turabi, yeye ni jini wa moto anayefanya kazi ya kukausha. Huyu anavaa sura ya ndege. Kuna tundege tunaishi uraiani sana, tunakuwa tuna rangi hizi mbili, nyeusi na nyeupe. Tunalia cwi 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 cwi, tunatembeaga kama tuwiri tuwiri hivi. Kako bize sana, bize kweli. Najua mnajua ule ndege. Kule kwetu wanaitaga kacheche, Waha wanasema inyamanza. Tule huwa ndo tunavikwa yule jini Janatu Turabi. Akiruka na yule ndege anatua katikati ya shamba hapa. Anachokifanya ni kuchukua udongo wa hiyo shamba, alafu anaondoka nayo kilingeni. Yule mchawi anauchukua ule udongo, anauweka kwenye chungu cha kienyeji, anaenda anawasha moto. Akiwasha moto ule udongo anaukaanga kama karanga. Kadri unavochemka udongo, ile ardhi ya shamba lako na yenyewe inafanyaje? Inachemshwa na nini? Janatu Turabi, jini wa moto, pamoja na ule mfupa wa gwiji. Hata uwe umelima alizeti na ni kwenye shamba lililo karibu na maji, mwanangu, zitakauka tu. Kwa hiyo akishamaliza kukaanga ule mchanga umechemka, yeye anakuja anamwaga ule mchanga, fakwe fakwe.
Orosho oswira oswira ke chokorea bundunche shweke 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 ra kunywe kunywe gera. Akimaliza hapo anaondoka, ageuki nyuma mpaka anafika kilingeni. Utashangaa hata uweke mborea na umpeleke waziri wa kilimo Bashe mzima mzima, akatie baraka na nembo ya kilimo kwanza, bado vitakauka tu. Huyu ndiye anaitwa muhuri wa moto. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunapoupiga muhuri wa moto wa kichawi, sio tu kwamba tunapiga vinavyofunga pesa yako, mpaka na miradi yako, mpaka na magari yako. Huyu Janatu Turabi akielekezwa kwenye gari, hiyo service haziishagi, mpaka unaweka juu ya mawe, mwanangu, utauza chakavu. Kwa hiyo hii muhuri wa moto umebeba roho ya umauti kwa maisha ya mwanadamu. Sio umauti wa afya, ni umauti wa vitu. Vinapigwa vitu vyako vyote. Hata kama ulikuwa unafanya kazi, we ndo bosi, wafanyakazi watakukimbia mpaka ofisi utafunga. Shetani anatesa watu kwa kutumia plani. Sasa watu tunakurupuka kukemea na kudanganyiwa hivyo viambatanishi vya upako. Lakini nataka nirudie nikwambie, kanuni ya vita ni kwamba penye vita ya bunduki, ili uondoe adui, tumia na wewe bunduki. Kama wametega bomu, na wewe tafuta nini? Bomu. Kama wana mishale, na wewe tafuta mshale. Kwa nini? Mshale hauna mshindo. Unashituka mtu amekufa na hujui kama kafa. Ila bunduki ukipiga tu ba, anajulikana huyo fala yuko hapo, twende tumnyooshe, ni ka kimya kimya, umekwisha. Lakini dawa ya vita ya kiroho pia iko hivi. Vita inayokwenda kwa agano itangue kwa agano katika jina la Yesu. Vita iliyofungwa mafundo, na wewe fungua kwa mafundo ya damu ya Yesu. Kama wameweka kafara, toa sadaka iambatanishe na damu ya Yesu. Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Sijui kuna mtu ananielewa. Bwana asifiwe. Nataka niangalie fundo la tatu. Fundo la tatu linaitwa muhuri. Muhuri wa tatu unaitwa muhuri wa mafundo. Muhuri wa mafundo. Muhuri wa mafundo. Hii mihuri yote Biblia inajua. Inaijua. Naomba tusome andiko hili. Kumbukumbu la Torati 18:10. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10.
Kumbukumbu ya Torati 18 mstari wa 10 anasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanae au binti yake kati ya moto.
Asionekane kwako mtu yeyote ampitishaye mwanae kwenye moto.
Asionekane mtu atazamaye bao,
Wala asionekanaye mtu yeyote anayetazama bao,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
au mwenye kubashiri,
wala mwenye kubashiri,
wala msihiri,
wala msihiri,
wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo.
wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo. Hivi vitu vyote vilivyoelezwa hapa Ni aina za uchawi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni aina za uchawi. Muhuri wa moto ni wanafanya batizo za moto. Lakini hapa akazungumza kwamba mtu anayetazama bao, kuna uchawi wa mabao, ni sijui nisemeje, yani anakuangalia hivi alafu anafanya hivi, nitakupata. Alivyopiga makofi matatu, utaanza kusikia dalili kwenye mwili wako, na anaenda na yeye huku sasa, anaanza kukuulizia huku, anachukua tudude twake pa pa, anajua ulizaliwa lini, pa pa, unafanya kazi gani, pa pa, wewe ni nani. Ko anaishika maisha yako yote, unaishi kwa time limit yake. Bao. Bwana tusaidie sana. Lakini mtu arogae kwa kutumia mafundo. Mafundo ni muhuri wa kichawi. Huu muhuri ni mbaya sana. Shetani hutumia mafundo kuyafunga maisha ya watu na kuwafanya wasifanikiwe kuishi vile wanavyotaka wala Mungu anavyotaka, ila waishi shetani anavyotaka na wachawi wanavyotaka. Mtu aliyefungwa uchawi muhuri wa mafundo anaweza akaomba sana, lakini cha ajabu hata kule ulikoenda kwenye maombi, yule yule anayekuombea yule akakuambia unabii wa kushindwa, kwamba wewe hii shida haiwezekani, wewe hii shida ili iwe hivi lazima iwe hivi hivi hivi. Yaani anakupandilia baraa zile zinazokuonyesha wewe nawe ndo mwenye makosa, wakati unahitaji nini? Msaada. Lakini umuhuri wa mafundo unafanya wachawi wote kokote unakokwenda wameshajua wewe ni nani, una shida gani, na wanakupangia utaishije. Oh, unajifanya unasali sana, tutaona kama utafanikiwa. Oh, hiyo mimba ulionayo tutaona kama utaizaa. Oh, unajifanya unatafuta hela, tafuta sana tuone kama utapata. Oh, utafanya kazi sana lakini kufanikiwa haitawezekana. Oh, unajifanya umeolewa, kama utazaa nitakuwa sio mimi. Laana zisizo sababu zinatokana na muhuri wa mafundo. Usione yule mtu unaye kwenda anakuambia utaona, ukafikiri kajisemesha. Kuna madhabahu ambayo kaitengeneza, kuna muhuri aliyougonga akauambatanisha na nyota yako na maisha yako. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa chini ya limiti ya kichawi. Hata ule dona wanakuwa wanajua kwamba umekula dona. Hata uwe ufukuzwe kazi, unakuta wanacheka kama vile walikuwepo. Kumbe ratiba ya wewe kufukuzwa kazi wao ndio waliitengeneza. Waliitengeneza wapi? Kwenye madhabahu zao. Hebu sema katika jina la Yesu, mafundo yote ya kichawi yaliyofungwa kwenye maisha yangu ninayavunja kwa jina la Yesu.
Fungwa kwenye maisha yangu, nayavunja kwa jina la Yesu.
Mihuri yao ninaifuta, Na maagano yao ninayakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Mihuri yao naifuta, Na maagano yao nayakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi leo wanatembea chini ya limiti ya kichawi, mafundo ya kipepo, wanatembea chini ya mipango iliyotengenezwa na wachawi tu. Halafu ukimkuta analia, analia nyimbo za Masa Mwaipaja, njoo Yesu njoo, nimebaki mwenyewe, njoo Yesu njoo, unigange moyo. Kwani yeye ndo amekuharibu? Aliyekufanya hivyo yupo anakucheka. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Walonizalisha wamenikimbia, Baba nipe uvumilivu, watoto wangu wamehangaika, Yesu nipe uvumilivu. Naomba kabla hujaimba Yesu nipe uvumilivu, fuatilia kwanza hiyo shida imetoka wapi. Hebu mwambie mwenzako kuanzia leo shituka. Sio kila kitu kinachokupata eti Mungu amekiruhusu. Hapana. Hapana. Nisomee kitabu cha Mithali sura ya 13.
Mithali 13
Mithali 13:23.
23 13 23, Biblia inasema chakula kingi chapatikana kwa ukulima wa maskini, bali viko viharibiwavyo kwa sababu ya dhuluma.
Chakula kingi kinapatikana kwa juhudi ya maskini. Yaani kila mtu anapambana kutafuta pesa ili ajikwamue kwenye umaskini. Lakini cha ajabu, jiulize, kabla haujapata hiyo milioni, kisukari hakikuwepo. Kabla hujafungua hilo duka, huo ugomvi wa kifamilia haukuwepo. Wakati unalala saa 8 unatembea kwa mguu, kila mtu alikuwa anakuambia jikaze, pole, jikaze. Sumto umeanza kupata ehehe, majanga. Leo unakuta na nyau zimefia mlangoni mwa duka. Unapolala tu nyumba ni kama airport. Bado unaamka tumbo zima kuna vitu vinatembea. Bado mbele kama kuna nzi sijui wadudu gani sijui wako tu hivi. Unafanya hivi hakipo. Mpaka unajiuliza, hivi mimi Mungu nimekukosea nini? Mbona mimi naishi kwenye maisha ya majanga tu, tabu tu, tabu tu? Hapana. Leo nataka tugome kwa jina la Yesu. Sio Mungu aliyeruhusu, waliosababisha wapigwe na mafundo yao yavunjike.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Maisha ya wengi wanadhulumiwa.
Amen.
Mafundo yapo kuharibu kazi yako.
Amen.
Mafundo yapo ni limitation kwamba upate pesa nyingi usione zimeishia wapi.
Amen.
Lengo uishi maisha ya hasara ya kumlaumu Mungu. Iwe unabii wa mke wa Ayubu kwamba mkufuru Mungu ukafe. Lakini jioni ya leo napenda niseme hafi mtu hapa.
Amen.
Tunasonga mbele, mafundo yanakufa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mafundo, muhuri wa mafundo ni mbaya. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Huu muhuri wa mafundo unafungwa hivi. Wale wanachokifanya wachawi wanaangalia kwanza wewe ukoje. Unajua wana vigezo vingi wanavyoviangalia. Mchawi akikuona hivi tu anajua huyu jamaa jinsi alivyo, nikiingia hivi atanifanyaje? Ataniumbua. Dawa nifanyaje? Niingie hivi. Mfano, na sijui nitolee mfano kwa nani hapa, maana wengi wanaogopa sana. Bwana asifiwe sana. Wewe kuja. Koja ni mtabiri huyu jamaa. Mfano huyu jamaa ni mtu ambaye hapendi kuongea ovyo kwa kuropoka. Ila ukiongea anakusikiliza sikiliza. Lakini ukirongi ukasema uongo, hakuonei huruma, anakulipua hapo hapo. Lakini huyu jamaa ni mtu ambaye ni mpole, ila akikasirika ni wembe. Na tena huyu jamaa ni mtu ambaye ana msimamo wa ajabu. Yaani akiamua mgombane yuko tayari hata akuue tu ili mradi umpe chake. Lakini kwenye viwango vya imani huyu mtu hawahi kuamini. Yaani ni mgumu kuamini. Ila akiamini haachii. Yaani ninapomwangalia tu na jamani, kama nasema uongo si ukatae. Unaona? Yaani kila mtu hapa na uwezo wa kukuambia wewe uko hivi, wewe uko hivi. Sina uchawi tena, nilishaga okoka, ila nilisomeaga. Bwana asifiwe. Usianze kusema huyu jamaa sasa. Nilisomeaga huko zamani zile. Sasa huyu jinsi alivyo huyu, wakitaka kumshambulia huyu, uchawi wa kwanza kumtega, hawawezi kuja kufika wachukue hela, au kwamba wamletee tapeli afike aseme naomba hela. Hatoi, maana ni mgumu kuamini. Ila huyu ili atoe hela, udhaifu wake uko hivi, akiumwa huyu jamaa yuko tayari hata kuwapa watu ng'ombe ili tu wapone. Yaani akipata hasara huyu yuko tayari kuingia hasara mara mbili ili asolve tatizo lake. Lakini ukimchanganya ndo anachanganyikiwa kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Wanachokifanya, wanatega mlambo kwa mtu kama huyu, wanakuja pamoja naye, wanatega kombola hapa. Wakishatega kombola wanalinenea, wanaenda naye. Wanapoenda naye, mwisho wanamwambia haya bwana, safari njema, nashukuru sana bwana, kila la heri bwana. Hey. Wanachukua udongo huu, udongo huu, hiki ndio kinaitwa kivuli cha huyu mtu. Sijui unanielewa vizuri. Wakisha kichukua, wanaenda wanakifunga kwenye kakamba keusi, kahirizi keusi, yani tule tusanda tweusi. Wanachukua sindano, wakiichoma tu, yule jamaa tayari mguu utaanza kuvimba, atakuwa anaona kama sindano nyingi zinachoma na ganzi isiyokoma, huku vinapanda taratibu, Vikifika hapa vinaweka kituo kama jiwe. Hiyo ndo inaitwa mlambo. Ikishapigwa hii mlambo, inaweza ikategwa akakanyaga au nini, inapanda. Ikifika hapa tumboni kunakuwa kama nyoka anafanyaje? Anatembea, anakuja mgongoni, anakuja kifuani. Ikifika hapa kichwa kinaanza kuuma upande mmoja, huku mapigo ya moyo yanaenda mbio. Sasa akishanaswa hivi, ile hirizi ile inawaelekeza, wanatuma jini Husna. Likifika hapa, si ameshakuwa dhaifu tayari. Yeye yuko tu, Yesu, nitieni mchungaji, nipelekeni hospitali, mtu yeyote wa kunisaidia nisaidie, naona hili tatizo kwa kweli jamani, jamani kwa kweli mambo ni magumu. Ile lawama, jini Husna anafika anacheka, anasema ana ACD 29. Lakini mamlaka ya imani ni ACD 52. Wanachokifanya, wanaiba ile mamlaka ya imani. Wakishakamata mamlaka ya imani, anaanza kuota anakimbizwa na manyoka, anaanza kuota anapanda, anapaa angani, anaanza kuota anapanda mlima mrefu mgumu kushuka. Hapo wakishafanya hivyo, wanakuja kumwangia, wanachukua nywele hapa chap, na nguo yake ya ndani boxer, wanaleta panya, anachomoa chomoa nyuzi mara 6, anaondoka. Vile vyote watakachokifanya, watamletea jini Marohan. Yule Marohan au Subian, huyu jamaa atakuwa anaishi kichefuchefu huku damu inapungua, atakuwa anatema mate ovyo, hasa chooni. Yale mate wanakuja wanachukua, wakishachukua wanaenda vyote wanaingiza kwenye chupa. Hii chupa ndiyo huyu jamaa, kwa kuwa ina kivuli chake, ina mate yake, ina nywele yake ya utosi sawa na nyota, lakini ina kucha yake. Kwa hiyo hapa chochote watakachokinuia na kukifanya, wamemkamata nani? Huyu. Anaweza wakaswichi asilimia za yale mateso kwa ule mlambo zikawa 20, atapata nafuu ya maumivu, ila ile nafuu huku ndo inasukiwa nini? Kombola. Wanaenda nayo mpaka kwenye mto. Wakifika kwenye mto pale wanasema hivi, na kukabidhi ese hele jini wa mtoni maisha ya huyu mtu fulani, naomba uniletee huyu, na chochote nitakachokitaka kwako unipe juu ya maisha ya huyu mtu. Wanafunga sanda, wanaikamatisha aidha jiwe aidha mti. Wakikamatisha kwenye jiwe kubwa, yale miamba ile, wanaiambia hivi, kama vile wewe mwamba usivyokufa, ndivyo mateso kwa huyu mtu ambavyo hayataisha. Hata mimi nikifa, yeye adumu kuteseka hivyo hivyo. Unaona huo muhuri? Akiweka kwenye jiwe anasema, kama wewe jiwe ulivyo nawili na unavyopata afya, ndivyo mateso haya yaongezeke yawe na afya kumsumbua huyu mtu. Ukipukutisha majani, huyu mtu aishiwe tumaini na wanaomsaidia. Ukinenepa, mateso kwake yaongezeke. Akishamaliza anachukua sadaka ya hela 50,000 na shilingi mia, shilingi kumi kumi, shilingi 5 na 20, kama 200 hivi, anaweka pale. Anachukua njiwa mbili, anachinja moja kwa meno, ananyunyiza hapo ile damu, anachukua kuku anachinja pale, ananuiza pale, alafu kwenye kiringe anapeleka kondoo mweupe, anamchoma kisu tumboni, tufu.
Akichomoa ananyonya ile damu, anatema mara tatu, mara tatu anameza. Hiyo ni agano la muhuri wa mafundo juu ya maisha ya huyo mtu. Sasa atakapokuja kwenye ibada za kishetani kesho, anakuja na sadaka, kuku mdogo tule tu kuku tuchanga tu vifaranga tule, anakachinja kale kakuku, anasema hivi, na ile biashara anayoifanya isifanikiwe, ambulie hasara tu. Akitamka hivyo, mwanangu, biashara yoyote ufanyaje, hata ukope benki mamilioni, utaishia madeni na utafungwa. Haishii hapo, kila siku anakuja kurenew. Kesho anakuja kuongeza fundo lingine. Na yule mke wake mjamzito, ile mimba asizae, atuletee sisi. Anachinja, anamwaga ile damu. Tayari unashangaa mimba kwa mke wake inapotea. Mara miezi inapitiliza azai. Wanapima wanakuta mara maji, mara sijui nini, mara sijui nini, mara mtoto ana mimba, mtoto ana mwezi mmoja wakati ni miezi 9. Kinachosumbua ni nini? Fundo la nini? La kichawi. Wanakuja anasema, anampenda sana mke wake, hiyo ndoa haitadumu, na ipa mwezi mmoja itakuwa imevunjika. Anachukua miti miwili anagonganisha, pa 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 pa, anafungisha kamba, fungisha kamba. Upepo unavyokwenda hivi yenyewe ni hivi, unavyofanya hivi yule tumiti kwa upepo, na huyu naye ni Bruce Lee na John Cena, chukua hey, hey, hey. Kama tukikatika basi ndoa na yenyewe imefanyaje? Kwa hiyo unakuta jamaa kila siku iendayo kwa Mungu ni vifungo, ni vifungo, ni vifungo, ni vifungo, ni vifungo, ni mafundo, ni mafundo, ni mafundo. Mchawi akifa yale mafundo hayaishi. Ni mpaka huyu jamaa agundue kuna mafundo hapa, akatafute solution. Solution ya hapa sio mganga. Mganga anachokifanya, analeta jini mwenye ECD kubwa kuliko haya majini yaliyopo hapa, ila akilileta haya majini yote anayahamisha, analeta mengine kwenye idara rafiki ili kukandamiza zaidi maisha ya huyo jamaa. Na ndio maana hakuna tatizo linaloisha kwa mganga likaenda jumla. Likiisha moja yanakuja haya matatu. Ila solution la huyu ili achomoke kwenye hilo fundo, jina la Yesu lililo moto ulao, yasikupate kwa jina la Yesu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ili fundo, ili kimuhuri cha mafundo, shetani anakitumia sana kupitia idara yake ya wachawi, kwa sababu anajua kwamba watu wengi wakifungwa watakuwa dhaifu kwa Mungu wao, hawataweza kuchomoka. Sasa nataka nikupe mbinu ya kwanza ya kushinda hiki kifungo. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Injili ya Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 13 hadi wa 18.
Mathayo 16,
16, 13 hadi 18.
Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine unena huyu Yohana Mbatizaji,
Wakasema, wengine unena wewe ni Yohana.
Wengine Eliya,
Wengine wewe ni Eliya,
wengine Yeremia,
wengine wewe ni Yeremia,
au mmojawapo wa manabii.
au ni mmoja wa wale manabii.
Akawaambia,
Lakini Yesu akauliza,
nanyi
wewe nawe
mwaninena mimi kuwa nani?
unanena kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Subiri kwanza, subiri kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anayeishi kwenye muhuri wa mafundo waga ni mtu ambaye imani yake inakuwa inatindika sana, hana msimamo binafsi, ni bendera fata upepo. Wakimwambia huku, wakimwambia huku, wakimwambia huku, wakimwambia huku, yani kokote wanakomwambia. Wakimwambia mizimu anaenda, jamani, na Yesu anaye. Wakimwambia kanisani anaenda. Wakimwambia maji anaenda. Wakimwambia mhubiri yuko wapi, yuko tayari atumie hata laki 7, 8, 10 milioni aende tu. Lakini ndani ya hizo ziara hazina majibu ya nini? Ya hiyo shida. Jibu lake, njia ya kwanza ya kukishinda hiki kifungo ni kumjua Yesu binafsi na kumtaka aingie kutatua hiyo vita. Wewe binafsi. Yaani nataka nikwambie hivi, unaweza ukaombewa na watu, hiyo shida itaisha kwa muda, ila kwa kuwa inatolewa kafara, wakitoa tu inafanyaje?
Inarudi.
Lakini dawa ni hii, wewe ndo uwe na Yesu.
Amen.
Ikitolewa kafara, kuna damu ya Yesu.
Amen.
Wakisema utaona, Yesu anasema imekwisha.
Amen.
Wakisema tunapiga, Yesu anasema kwa kupigwa kwangu walishapona.
Amen.
Wakisema tufunge, Yesu amefunga, anavunja muhuri zote za mauti na kuzimu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mjue Yesu. Lazima uwe binafsi umjue nani?
Yes.
Mwambie mwenzako umjue Yesu. Hakuna muujiza ambao unazidi kumjua Yesu.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na ndio maana nataka nikwambie, nilikwambia juzi ile kwamba asingekuja Yesu, kuzimu ilivyojipanga watu wote tungekoma, asingechomoka hata mmoja. Mungu hakukosea kumtuma Yesu. Sasa ikiwa Mungu amemtuma Yesu kama zawadi yetu, naombeni tuujue muujiza ulivyo ndani ya Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka leo tumuite huyu Yesu akavunje mafundo hayo.
Amen.
Kuna wengine wamefunga biashara yako isifanikiwe.
Amen.
Ndio maana kila kitu unachokifanya unaona kuna mtu. Kuna mwingine una ndoa, yani hata ukishiriki na mme wako ndoa, unamuona mwanaume mwingine wakati uko na mme mwingine. Umelala na mairosen, ila unaota from nowhere mwingine dume yupo hapa
Mko watatu,
mkoa tatu.
kitanda kimoja.
Sababu ni nini? Usikemee eti ni jini sharifu. Kuna fundo la kichawi, na mchawi amekuja kwa kuwa ameshakufunga, kwa anatumia majini swaibu zina aje yeye alale na wewe. Sema tu ni kaneema ka Mungu kanazuia, maana mwili wako una utukufu, anashindwa kulala kuzini na wewe. Ila kuna wengine mpaka na kautukufu kanaondoka, ehehe, wanazini ndotoni. Ni mafundo leo tunayavunja kwa jina la Yesu. Ndoa za ndotoni tunazifuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama juu tuombe. Tukiendelea sana usiku ni mwingi. Nataka tuvunje fundo hili.
Muhuri huu wa mafundo. Kesho nayo ni siku tutaendelea kuchimbua sana.
Amen.
Bado tuna siku mbili ziko mbele yetu. Pale tutakapoishia tutaendelea huko sehemu zingine.
Amen.
Lakini hata tuishie mafundo matano, manne, matatu inatosha, ila lazima tuyavunje kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa sababu ulinzi wako, ndio unaonisaidia.
kwa sababu ulinzi wako Ndio unaonisaidia.
Kama usingekuwa wewe, kusaidia maisha yangu, hata hapa nilipo, ningekuwa sipo tena.
kama usingekuwa wewe kusaidia maisha yangu, hata hapa nilipo, Ningekuwa sipo tena.
Ningekuwa sipo tena.
Ningekuwa sipo tena.
Kwa sababu ya mihuri hii, ya wachawi, Wamechimba shimo sana.
kwa sababu ya mihuri hii ya wachawi. Wamechimba shimo sana.
Wamechimba chini sana.
Wamechimba chini sana.
Wamesema nitaona.
Wamesema nitaona.
Wamesema sitafanikiwa.
Wamesema sitafanikiwa.
Wamesema sitaolewa.
Wamesema sitaolewa.
Wamesema sitaoa.
Wamesema sitaoa.
Na kweli maisha yangu, leo yana taabu.
na kweli maisha yangu Leo yana taabu.
Leo yana majuto.
Leo yana majuto.
Ninaishi vile walivyosema.
Ninaishi vile walivyosema.
Kwa sababu ya kafara.
Kwa sababu ya kafara.
Na yale mafundo yao.
Na yale mafundo yao.
Waliobashiri juu yangu.
Waliobashiri juu yangu.
Lakini Yesu.
Lakini Yesu.
Walisema ni wao.
Walisema ni wao.
Wamefunga ni wao.
Wamefunga ni wao.
Wala sio wewe Bwana.
Wala sio wewe Bwana.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Ninakupata Yesu.
Ninakupata Yesu.
Ninakumeza Yesu.
Ninakumeza Yesu.
Ninakupokea Yesu.
Ninakupokea Yesu.
Ninavivunja vifungo vile.
Ninavivunja vifungo vile.
Ninavikataa vifungo vyao.
Ninavikataa vifungo vyao.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maneno yao ya laana.
Maneno yao ya laana.
Waliotamka juu yangu.
Waliotamka juu yangu.
Mafundo yao ya kuzimu.
Mafundo yao ya kuzimu.
Waliofunga juu yangu.
Waliofunga juu yangu.
Makafara walioyatoa.
Makafara walioyatoa.
Kuharibu maisha yangu.
Kuharibu maisha yangu.
Mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Wala sijui.
Wala sijui.
Vile walivyofunga.
Vile walivyofunga.
Lakini wewe Yesu.
Lakini wewe Yesu.
Wewe ulikuwepo.
Wewe ulikuwepo.
Tena ulijua.
Tena ulijua.
Tena unajua.
Tena unajua.
Na kwa sababu hiyo.
Na kwa sababu hiyo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ninavunja.
Ninavunja.
Mafundo yao.
Mafundo yao.
Ninavunja.
Ninavunja.
Mikataba ya mafundo.
Mikataba ya mafundo.
Maagano yao.
Maagano yao. Kila maneno.
Kila maneno.
Kila maneno.
Waliotamka.
Waliotamka.
Juu ya maisha yangu.
Juu ya maisha yangu.
Juu ya kazi yangu.
Juu ya kazi yangu.
Juu ya ndoa yangu.
Juu ya ndoa yangu.
Juu ya elimu yangu.
Juu ya elimu yangu.
Juu ya watoto wangu.
Juu ya watoto wangu.
Maneno hayo.
Maneno hayo.
Kwa jina la Yesu.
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 Ninayafuta.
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 Hati zote.
Hati zote.
Za mashitaka.
Za mashitaka.
Walizofunga.
Walizofunga.
Kwa mashetani.
Kwa mashetani.
Na maneno yote.
Na maneno yote.
Ya laana.
Ya laana.
Waliotamka.
Waliotamka.
Juu yangu.
Juu yangu.
Juu ya nyota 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 yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninayafuta.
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 Ninawanyang'anya.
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 Nyota yangu.
Nyota yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu.
Kila madhabahu.
Iliyoficha.
Iliyoficha.
Nyota yangu.
Nyota yangu.
Iachie.
Iachie.
Achia.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Madhabahu zote za wachawi, zinazoishi, zinazofanikiwa kupitia maisha yangu, kupitia maisha yangu, kuanzia leo, hazitafanikiwa, hazitafanikiwa, Ninazinyang'anya, ninanyang'anya nyota yangu, ninanyang'anya maisha yangu, kwa jina la Yesu, Ninapiga, piga, napiga madhabahu zao, ninapiga madhabahu zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Piga, piga mwenyewe.
Madhabahu zote za wachawi zinazoishi, zinazofanikiwa kupitia maisha yangu, kupitia maisha yangu, kuanzia leo, hazitafanikiwa, hakutafanikiwa. Nazinyang'anya, ninanyang'anya nyota yangu, ninanyang'anya maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninapiga, napiga, napiga madhabahu zao, napiga madhabahu zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes.
Hebu piga mwenyewe sasa.
Yes.
Hebu piga mwenyewe sasa.
Yes.
Hebu piga mwenyewe sasa.
Yes.
Kuna mwingine unajua wanaohusika kufunga maisha yako wanajidhihirisha kwako, wanajitaja kwako, na wengine wamesha kuambia kwamba utaona, wengine wameshatangaza, wanasema wewe hautatoboa.
Bomo. Bomo. Bomo.
Jioni ya leo wachape, wapige, wafyeke, wapige, wapige, wapige kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bomo. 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 Bomo.
Mafundo yao yote, maagano yao yote, maneno yao yote, waliotabiri, maneno ya laana juu ya kushindwa kwako, hebu batilisha, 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 futa, futa, futa kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Bomo. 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 Bomo, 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 bomo.
Haya, vifungo vyote ondoka, hata vifungo vinavyoishi hapa, vifungo vilivyopo hapa, mafundo yaliyopo hapa, mafundo ya magonjwa, mafundo ya magonjwa, Chomoka,
Yes. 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 Ndio. Chomoka. Toka. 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 Toka.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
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 Haya, vinaachia.
Yes, yes.
Vinaachia.
Yes, yes.
Vinaachia.
Yes, yes.
Walioshika tumbo lako wanaliachia sasa. Wanaachia. Wanaachia tumbo hilo.
Yes.
Kuna magonjwa yaliyotupiwa kwenye familia yenu yanaua watu wengi, lakini ni kwa mafundo ya wachawi. Magonjwa hayo yanaondoka. Magonjwa hayo yanaondoka. Magonjwa hayo yanaondoka. Haya yaondoka.
Fire.
Haya ondoka.
Fire.
Haya chomoka.
Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, fire, fire. Chomoka, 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 chomoka. Fire, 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 fire. Yes, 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 yes. Fire, fire.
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 Kwa jina la Yesu.
Fire. Chomoka. Chomoka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Haya, maagano yaliyofungwa juu ya kazi. Watu wengi wana vyeti hawana ajira.
Ndio.
Wanafanya interview lakini hawaitwi.
Ndio.
Kwa sababu kuna mafundo yalisema wasiajiriwe.
Ndio.
Kwa jina la Yesu navunja mafundo hayo.
Leo vunjika.
Haya, achia kazi ya mtu huyo.
Haya, vunjika.
Achia nyota.
Vunjika.
Achia.
Vunjika.
Achia.
Vunjika.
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 Achia.
Fire.
Achia.
Fire. Fire. Fire.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Vifungo vya mauti. Kuna mwingine anaota ndoto za kifo tu. Anaongea na watu waliokufa. Wanamjia waliokufa. Kila mawazo yake ni ya kufa. Mipango yake ni ya kufa. Anaanzisha vitu vinakufa. Anaanzisha mipango inakufa.
Ndio.
Ni kwa sababu ya mafundo. Walisema hatafanikiwa. Walisema ataishia hivyo alivyo.
Yes.
Leo ninatangua hati ya kifo potea, hati ya kifo vunjika, Mafundo ya kifo vunjika.
Yes. Futika. Futika. Futika.
Yes!
Vunjika!
Vunjika!
Kwa jina la Yesu.
Fire, fire, fire. Vunja mafundo, vunja, vunja, vunja mafundo, vunja mafundo, futa mihuri yao, futa chapa zao, futa muhuri wa mafundo, fungua mafundo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wamekufunga kwa mafundo 7.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Fungua la kwanza, fungua la pili, fungua la tatu, fungua la nne, fungua la tano, fungua la sita, fungua la saba, fungua.
Kwa jina la Yesu. Aya!
Funga kutokuolewa, fungua, funga kupata kazi, fungua, funga kutokuzaa, fungua, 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 fungua.
Cheka. Cheka. Koraba. Koraba.
Haya mafundo, haya mafundo, hizo kafara,
Jekete. Shekaraba. Korabo shaka.
Choboka!
poteka, poteka, hizo kafara, hizo
Karabasa. Korabosa. Koraba.
Vunjika!
kafara, hizo kafara, kafara za kichawi,
Koraba. Koraba. Shekete. Ekata.
Vunjika!
Korabo shaka.
kafara za kichawi, maagano ya kichawi, hayo maagano, poteka, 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 fire, waende, waende kwenye madhabahu, waende, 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 endea walikofunga agano, walikochukua nyayo zako wakakufunga nyayo, nyayo, nyayo.
Korabata. Na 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 na. Oteke. Terabosa. Terabosa. Akata. Okababa. Nakase. Nakase. Otaba. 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 Oseke. Cheka. Oraba. Koraba.
Kamata huyo, kamata huyo, nyayo, nyayo, nyayo.
Shekata. Shekata. Aikagagaga.
Wamechukua nyayo, wamechukua nyayo, wamechukua nyayo, wamechukua nyayo, wakakufunga, wamechukua nyayo.
Ose. Okarabo. Osepa. Aikarabo. Sedepo. Na na na.
Oh, komboa nyayo, komboa nyayo, fuata nyayo, fuata nyayo, fuata nyayo, fuata nyayo, fuata nyayo, ile nyayo waliochukua, ile nyayo.
Oseke te te te. Karabosa. Karabose. Aikaraba. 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 Oseke. Na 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 na. Fire.
Haya, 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 nyayo, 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 popote, popote, popote.
Oh power. Fire. Fire. Oseka. Ungua. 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 Osakata. E power. Karabosa.
Fire!
Yes, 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 yes. Popote, hadi kwenye TV, hadi kwenye TV.
In the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, mpaka Marekani, Canada, Australia, pokea.
In the name of Jesus. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Toronto, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto! Moto!
Funguka, funguka, funguka popote ulipo, unapotufuatilia, iwe ni Marekani, iwe ni Uingereza, funguka.
Moto! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Naona vinaachia vifungo.
My God.
Osakata.
My God.
Vinaachia.
Korabasaka.
Yes.
Vinaachia.
Yakarababa.
Vinaachia.
Repasha.
Jeketeka.
Vinaachia.
Yebashata.
La.
Vinaachia.
Wose karaba.
Funguka.
Vinaachia.
Wose koraba.
Yes, wanachia.
Kamba za mauti
Wose karaba.
Wanachia, wanachia.
zinakatika.
Wanachia, wanachia.
Ah. Ke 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 ke.
Achia. Zinaachia.
Yes. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba.
Jina la Yesu aliye hai.
Endelea kuomba. Walioko Marekani, walioko Toronto, walioko Canada, walioko Australia, unatupokea popote ulipo, tufuatilie hapo ulipo, na ufunguliwe.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Funguka hapo ulipo, funguka hapo ulipo, funguka hapo nyumbani, funguka kazini, kwenye biashara, funguka, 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 funguka.
Funguka! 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 Kwa jina la Yesu. Fire! Receive the power!
Yesu yuko hapo, Yesu yuko hapo.
Receive the fire!
Funguka, funguka, ile nyayo, ile nyayo, funguka, funguka, funguka.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Magonjwa yote na vifungo, milango yote ya kuzimu, kamba zote za uovu, kamba zote za mauti, haya katika, vunjika, vunjika, vunjika.
Pokea upako, pokea. Yes, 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 my God, my God, my God. Malaika wa Bwana wako hapa. Naona malaika wa Bwana, malaika wa Bwana wa vita, malaika wa Bwana wa vita.
Malaika wa Bwana ukafanye kituo.
Ah, malaika wapo hapa, malaika wako hapa.
Roho Mtakatifu, pita sasa, pita sasa, pita sasa, pita sasa, pita sasa, pita sasa, Roho Mtakatifu.
Yes, my God, my God, my God, my God. Yes,
Naona magonjwa yanaondoka.
yes, yes,
Walio na magonjwa hapa, weka mkono mahali unapoumwa.
yes, yes.
Walio na magonjwa, weka mkono sehemu unayoumwa.
Mash. Ratapapa. My God.
Naona roho wa uponyaji anapita sasa.
Yes.
Roho wa uzima anapita sasa.
Yes, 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 yes.
Roho wa uzima pita.
Yes, tembea.
Roho Mtakatifu pita.
Tembea. Yes, Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes, my God.
Natamka mguso, natamka mguso, natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa, natamka operation yenye uponyaji, yenye uponyaji.
Yes, my God. Yes, my God. My God. Gusa. Gusa. Tumbo lake. Kiuno chake. Yes, Lord. Yes, Lord.
Misiba yote, magonjwa yote, potea, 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 potea kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Roho Mtakatifu. Yes. Potea. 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 Yes, potea. My God. Yes, omba.
Come on Jesus.
Futa. Futa.
Hati za mashtaka zimefutwa, magonjwa yamefutika, mateso yamefutika, kuzimu imevunjika, utawala wa kuzimu umevunjika, mafundo yake yamevunjika, maagano yake yamevunjika, mikataba yake imevunjika.
Futeka. Futeka. Futika. Vunjika. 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 Yes. Bashirakata.
Come on.
Endelea kushika hapo. Kuna operation, nimeona malaika wengi sana hapa. Shika hapo, kuna malaika wengi sana. Inawezekana usione, naona. Inawezekana usione, naona. Wanagusa mtu. Wanagusa mtu. Wanagusa mtu. Sasa hivi unaondoka na ushuhuda wako. Sasa hivi unaondoka na ushuhuda wako. Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. No, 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 malaika hapa, my God. Malaika wako hapa. Malaika wako hapa. Malaika wako hapa. Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Jioni leo ni jioni yako. Jioni leo ni jioni yako. Haya mafundo lazima yavunjike. Mihuri ya mafundo leo inavunjika. Ile fundo kwenye tumbo, ile fundo kwenye miguu, ile fundo kwenye kichwa, ile fundo kwenye kinywa, fundo lako walofunga moyo wako, nasema linavunjika. Malaika wanapita, operation inapita, operation inapita.
Kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Funguka
Pokea, yes.
kwa jina la Yesu.
Yes, pokea.
Giza lote lililoonekana mbele yako, giza la mafanikio, giza la maisha, giza kazini, giza linaloshikilia ndoa yako, giza linaloshikilia afya yako.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Kila unapotafakari maisha yako unaona giza, hauoni hatima njema.
Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu, kuanzia leo giza hilo liondoke, giza hilo likuachie, giza hilo likuachie, giza hilo likuachie, giza hilo likuachie kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Chomoka. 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 Yes, kwa jina la Yesu. Yes, nuru ya Kristo iangaze. Nuru ingie ndani yako.
Nuru ikaangaze sasa, utukufu wa Mungu ukakujilie sasa, damu ya Yesu Kristo ikakufunike sasa, kwa jina la Yesu mwenye wokovu.
Nuru. Yes. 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 Yes, yes.
Pokea ushindi katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Inua mikono yako juu sasa.
Amen.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Ninapokea kuanzia leo.
Napokea kuanzia leo.
Mimi si mtumwa tena, bali ni mwana wa Mungu.
Mimi si mtumwa tena, bali ni mwana wa Mungu.
Na neno lako Mungu limesema
Na neno lako Mungu limesema
hakuna hukumu ya adhabu.
hakuna hukumu ya adhabu.
Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Na mimi niko katika Kristo Yesu.
Na mimi nipo katika Kristo Yesu.
Ninavuka vikwazo vyote.
Ninavunja vikwazo vyote.
Nimevuka.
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 Mimi sio yule tena.
Mimi sio yule tena.
Mimi sio yule tena.
Mimi sio yule tena.
Sitamilikiwa tena na milango ya kuzimu.
Sitamilikiwa tena na milango ya kuzimu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Na kumilikisha maisha yangu, na kumilikisha kila kitu changu Kuanzia leo.
Na kumilikisha maisha yangu. Na kumilikisha kila kitu changu. Kuanzia leo.
Wewe Yesu, utakuwa Mungu wangu, mimi na nyumba yangu, nasi tutakutumikia wewe peke yako, Hapata kuwa Mungu mwingine wa kusaidia maisha yangu, ila ni wewe, Na kila silaha itakayofanyika juu ya maisha yangu, haitafanikiwa, Na kila ulimi uhukumiwe, uhukumiwe, kwa jina la Yesu, Ee Yesu, mimi na nyumba yangu, tutakutumikia Bwana, Pigie Yesu makofi.
Wewe Yesu utakuwa Mungu wangu, mimi na nyumba yangu, nasi tutakutumikia wewe peke yako. Hapata kuwa Mungu mwingine wa kusaidia maisha yangu, ila ni wewe. Na kila silaha itakayofanyika juu ya maisha yangu haitafanikiwa. Kila ulimi uhukumiwe, uhukumiwe kwa jina la Yesu. Ee Yesu, mimi na nyumba yangu tutakutumikia Bwana. Hallelujah, hallelujah.
Pigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Sema asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Piga makofi kwa Bwana, sema asante Yesu.
Ongeza, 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 ongeza.
Sema tu asante Yesu.
Ongeza, ongeza, asante.
Baba, katika jina la Yesu.
Yes.
Asante kwa muujiza wako.
Amen.
Tunakiri kwa imani.
Amen.
Tunakiri kwa muujiza.
Amen.
Tumepokea.
Amen.
Kuanzia leo hatutakuwa vile tena.
Amen.
Hatutaonewa tena na shetani.
Amen.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wako.
Amen.
Asante kwa kurudisha urithi wao uliokuwa ukiwa.
Amen.
Hawatamilikiwa tena na giza la mauti.
Amen.
Mafundo yote ya kishetani hayatawagusa tena.
Amen.
Damu ya Yesu ikanene mema juu yako.
Amen.
Na juu ya watoto wako.
Amen.
Na kila unachokigusa, kiguswe na Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Makofi kwa Yesu, haleluya.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.